Ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Hii ni taasisi ambayo ina kazi kubwa nne. Kwanza, inaandaa mitaala. Pili, inaandaa vitabu na vifaa vingine vya kutekeleza mtaala. Tatu, inafanya mafunzo kazini kwa walimu. Na nne, inafanya utafiti na kutoa ushauri elekezi kwa serikali kuhusiana na ubora wa elimu na mitaala kwa ujumla. Tunafahamu sote kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa Wizara ya Elimu kwamba ni lazima sasa tupitie mitaala yetu ili kuhakikisha kwamba mitaala hii inajenga ujuzi na inawafanya watoto kuweza kujiajiri au kuajiriwa katika sekta binafsi au sekta za umma. Kwa hiyo niseme kwa kupitia mkutano huu tulikuwa na wakuu wa shule, tulipewa nafasi. Kama unavyofahamu, wakuu wa shule ni wasimamizi wa utekelezaji wa mitaala katika ngazi ya shule. Kwa hiyo tulikuja kupokea maoni yao, watuambie tuwafundishe nini watoto wetu ili mwisho wa siku waweze kuishi, kumudu maisha yao ya kila siku, waweze kujiajiri na waweze kuajiriwa. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana walimu wakuu, wametupa maoni mazuri sana ambayo tutayachambua, tutaweza kutengeneza mtaala ambao tunafikiri utakuwa unakidhi mahitaji ya sasa ya Tanzania. Lakini bado tunaendelea na zoezi hili kukusanya maoni kwa wadau wengine. Mimi naweza kumuelezea kwamba ni mchapakazi, na tukiangalia katika swala la elimu amelipa kipaumbele sana. Unaweza kuona kwamba kabisa katika hotuba yake ya kwanza akiwaapisha viongozi alitoa maelekezo juu ya ubora wa elimu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye yuko ana maono ya baadaye kuhusu Tanzania na ameona kabisa kwamba elimu tulionao kwa sasa haikidhi mahitaji ya leo. Kwa hiyo alitoa maelekezo kama maagizo yake ya kwanza kwamba lazima tuiangalie elimu hii na tumetekeleza. Lakini pamoja na hayo tunaona juhudi yake kubwa ya kutafuta hela katika kuboresha madarasa, kuboresha miundombinu, kuboresha maisha ya wafanyakazi, walimu na kadhalika. Kwa hiyo mimi kwa kweli namshukuru sana na ninaona kabisa kwamba huko tunakokwenda tunaenda kwa Tanzania ya sasa ya viwanda.